Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Juni 14, 2021 ameweka jiwe la msingi kipande cha tano cha mradi wa reli ya kati ya kiwango cha kisasa SGR kati ya Mwanza Isaka. Reli hiyo itakuwa na urefu wa kilomita 341 na ujenzi wa reli ya kisasa unatarajiwa kukamilika Aprili 16, 2024.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nyote mnavyojua, moja ya ahadi ambazo tumekuwa tukizitoa mara nyingi kukamilisha ujenzi wa reli hii ndani ya taifa letu ni kuendelea kutekeleza miradi ya kitaifa ya kipaumbele. Yani moja katika ahadi zetu ni kuendelea kutekeleza miradi ya kitaifa ya kimkakati iliyoasisiwa ndani ya awamu ya tano chini ya mtangulizi wetu mpendwa wetu hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hii ndio sababu nimefarijika sana leo kuwepo mahali hapa kuweka jiwe la msingi la mradi wa reli kutoka hapa Mwanza hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 341 ambayo kama ilivyosemwa itagharimu shilingi trilioni 3.1. Nimefarijika kwamba kazi tuliyoachiwa kama anavyosema siku zote tunaiendeleza. Ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania, nchi yetu Tanzania inatekeleza sera ya uchumi wa viwanda ambao tunatarajia kuzalisha mazao mengi sana ya kilimo, kuchimba madini kwa wingi na kuzalisha bidhaa za kiwandani kwa wingi. Katika hali hii tunahitaji njia bora na za gharama nafuu za usafiri na usafirishaji wa watu, malighafi na vifaa na bidhaa zinazotoka kwenye viwanda. Matumaini yetu, reli hii tunayoijenga itashusha gharama na kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa baina ya bandari zetu na sehemu za ndani za nchi yetu na hata nchi jirani. Reli hii tutakwenda nayo mpaka Kigoma na kwa upande wa pili tutakwenda nayo mpaka karibu na mipaka ya nchi jirani. Mradi huu unatarajiwa kutengeneza ajira 11,000 na hii ni fursa kubwa kwa wanamwanza ambao mnapaswa kuitumia. Lakini pili, reli hii itapunguza muda wa kusafiri kati ya Mwanza na Dar es Salaam kutoka masaa 17 ya sasa kwa usafiri wa magari na mabasi hadi saa 8 kwa kutumia treni au reli hii. Aidha, reli hii itapunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kwa 40%. Hii itapunguza gharama za bidhaa kwa ujumla wake na italeta manufaa kwa nchi kwa ujumla. Na vile vile tutakuwa na mabehewa, kwa sababu treni hii ni ya kanda ya ziwa. Kutakuwa na mabehewa maalum ya kubebea samaki na nyama, na hivyo kuwanufaisha wavuvi na wafugaji. Tunatekeleza mradi huu kwa vipande vipande, na leo hapa tuko kwenye kipande cha tano, lakini katikati tumeruka kipande cha pili, kipande cha tatu na cha nne. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kipande cha tatu na cha nne tayari tumeanza kukifanyia kazi, na si muda mrefu kazi katika sehemu hiyo itaanza. Tayari ifikapo Disemba mwaka huu tutakuwa na stoki ya kwanza ya kufanyia majaribio kwenye reli yetu, na stoki inayofuata tutaipokea katikati ya mwisho wa mwaka unaokuja 2022. Lakini stoki ya kwanza ya kufanyia majaribio na kuanzia kazi tutakuwa tayari iko mikononi.